Bwana, wakati msimu wa soka 2023 2024 ukitamatika Mei 2 kwa fainali ya kombe la shirikisho iliyopigwa huko Zanzibar, uwanja wa New Amaan Complex. Ni ishara kuwa kila timu inaanza mchakato wa kufanya maamuzi ya kupanga mipango ya msimu ujao 2024 2025. Hivyo hivyo kwa klabu ya Yanga ambayo imeonekana kuwa katika wakati mgumu kutokana na kuhitaji kuweka mipango sawa ili kuendeleza mafanikio waliopata katika msimu uliopita. Hatima ya star ndani ya kikosi hicho Aziz Ki Stefan, hatima ya kocha Miguel Gamondi na hatima ya beki Bakari Mwamnyeto inatajwa kujulikana wiki hii baada ya mikataba yao kumalizika ndani ya klabu hiyo. Na vivyo hivyo inasemekana pia golikipa Djigui Diarra naye anahitajika na timu nyingi sana, wanahitaji huduma yake. So ni vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye klabu ya Yanga ambavyo tunaamini rais wa Yanga anaweza akavimaliza hivyo vyote ndani ya muda mfupi. Japo ni mengi yanazungumzwa kuhusiana na hawa watu ambao wanatajwa kwamba wanaondoka au mikataba yao inaisha, lakini kwa Yanga yenyewe ukiangalia hata msemaji wao Ally Kamwe ameshasema kabisa, ni jana amezungumza kwamba wao ligi wameshaimaliza sasa hivi na kinachoangaliwa sasa hivi ni kuendelea kusherekea ubingwa wao waliochukua wa CRDB Federation Cup, lakini pia na ligi kuu bado wao wanaendelea kusherekea. Kwa hiyo mipango ya usajili, sijui ya camp ya msimu ujao, mambo ya pre-season, amesema sasa hivi sio muda wake, sasa hivi ni muda wa kusherekea. So nahisi ni vitu vingi ambavyo Yanga wanahitaji kuvifix kabla ya kuingia kwenye msimu mpya, lakini mimi naamini viongozi wana uweledi mkubwa sana. So viongozi wamekaa chini mpaka sasa hivi wanaendelea kuplani, lakini pia akaongeza kwamba hawa watasajili tu kama wanavyofanya sajili zao za misimu yote ndivyo watakavyofanya hata sasa hivi, kwa sababu ukiangalia Yanga si watu wa kuendeshwa na mikurupuko au mitandao ya kijamii kama YouTube au Instagram. So yeye ameliweka kwamba wao wanaenda kutafuta wachezaji, wanatafuta wachezaji ambao hata wengine hawawezi kuwajua. Akawekea mfano, kwa mfano kama Maxi Mpia Nzengeli, hakuna aliyekuwa anamjua ingali wengi wamekuja kumuona Yanga na wengi walibeza ujio wake wakasema huenda labda Yanga watakuwa wamekosea sajili hiyo, lakini kilichokuja kufanywa na kijana huyo sasa hivi ni story. Lakini pia wengine wakamzungumzia kuhusiana na Pacome Zouzoua, japo wengi wanasema japo ndio alikuja kucheza hapa Tanzania alivyokuwa na anacheza na Simba alivyokuwa na ASEC Mimosas, lakini wengi hawakujua ubora wake kiundani sana, wote hawa kila yao yao kwas, lakini wamekuja wamesajiliwa na klabu ya Yanga, ndo wameonyesha ubora wao. So ni vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye klabu ya Yanga ambavyo naamini vitakaa sawa tu, vitakaa sawa kwa sababu uongozi umekaa makini, uko vizuri, unafanya vitu vyake kwa umakini. Kwa hiyo tutegemee kuona msimu ujao nao utakuwa ni msimu ambao utakuwa ni ushindani mkubwa sana kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kwa klabu zingine ambazo na zenyewe zinajipanga ambazo zinaendelea kubakia kwenye ligi ya Tanzania. Lakini pia Ally Kamwe alilizungumzia ishu ya mashindano, akasema kwa sasa hivi Yanga usajili hata ambao wanafanya wanaangalia mbele zaidi, wanaangalia Champion League, sio mashindano, kwa sababu mashindano haya mengine asilimia kubwa washa dominate kinamna fulani. So kwa sasa hivi kinachoendelea sasa hivi ni kwamba wanategemea kufanya usajili ambao utaenda kuwa dominated kwa Afrika. Wanataka wachukue kombe la Champion League kwa jinsi ambavyo wao wanazungumza. So let's wait and see ni nini ambacho kitaendelea kwa Dar es Salaam Young Africans na msimu ujao.